Habari zenu, karibuni tena kwenye kipindi chako pendwa cha Pika na Saumu. Na leo napika pilau ya kuku. Watu wengi wameniambia wanataka waone pilau ya kuku. Leo tunapika pilau ya kuku. Hapa nina vitunguu vyangu. Jamani, mimi pilau yangu hapa nyumbani kwangu ni wachache, kwa hiyo nimetumia tu mchele kilo 1 ambao tayari nimeuweka masaa 2, afu nimeuosha vizuri, nimeuchuja maji. Kitunguu maji nimetumia vidogodogo viwili, kama ni kikubwa kabisa unaweza ukatumia kimoja kwa sababu pilau ni kidogo. Hapa nina kitunguu swaumu, hapa nina tangawizi, hapa nina pilipili hoho, hapa nina kotimili, hapa nina karoti ambayo nimeisaga. Viungo nitatumia hii ni pilau masala, huwa natia kidogo kidogo. Jamani, hapa sisi hatupendi viungo vizima vizima. Kama wanapenda kwako viungo vizima vizima, unaweza ukatia vizima vizima, lakini hapa hatupendi vizima vizima. Kwa hiyo ninatia vilivyosagwa kidogo kidogo, kwa sababu hatupendi pilau liwe leusi. Kwa hiyo kidogo kidogo. Hii ni pilau masala, kwa hiyo nitapima kidogo kiasi nusu kijiko. Alafu hii ni iliki pia na yenyewe nitapima kidogo. Hii hapa ni pilipili manga ambayo nimeisaga pia nitapima na yenyewe kidogo. Hii ni uzile ambao nimeusaga pia nitapima kidogo na yenyewe. Na huu ni mdalasini ambao pia umesagwa. Sema mdalasini ndio unapendaga kuweka kidogo sana, kidogo sana tu. Alafu nitatia pia na curry powder hii kidogo. Curry powder yangu imeisha kidogo. Mimi sipendi pilau leo ina viungo vingi jamani, unaweza ukazidisha viungo kwa namna ambavyo mnavyopenda. Kwa hiyo hapa sasa nimeweka sufuria yangu jikoni. Haya jamani, mmeona nimeweka mafuta kidogo. Mimi napenda pilau nikipika nichanganye mafuta pamoja na samli, yaani nitie mafuta kidogo na samli kidogo. Kwa hiyo hapo nilishaweka mafuta, ninaongezea samli kidogo. Pia sipendi chakula changu kiwe kina mafuta sana. Kwa hiyo huwa napendelea kuchanganya samli na mafuta. Unaweza ukatumia mafuta peke yake, unaweza ukatumia samli peke yake, lakini ukichanganya samli na mafuta inakuwa pilau lako liko vizuri zaidi. Baada ya kuwa mafuta yangu na samli yangu ambayo nimechanganya imepata moto, natia vitunguu sasa. Yaani hapa nakaanga mpaka vitunguu vyangu viwe vinaenda kuwa brown, ndio nitatia vitunguu saumu. Ngoja tukaange. Haya jamani, mnaona nikishafikia hapa. Jamani, mimi sipendi pilau liwe leusi. Kwa hiyo vitunguu ukiviunguza pilau lako linakuwa leusi na linakuwa chungu. Kwa hiyo napenda vikifikia hivi, natia sasa kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Naendelea kukaanga na vyenyewe kwanza viive, alafu tutatia vile viungo vikavu. Haya jamani, vitunguu saumu na tangawizi vishaiva. Natia sasa vile viungo vyangu, ule mix wa viungo vyangu. Jamani, huwa natia pia na karafuu iliyosagwa kidogo, nimesahau kuwatajia, nimetia pia. Alafu natia na hii ndimu kavu kwa ajili ya harufu nzuri. Napendelea kutia na Maggi. Maggi hapa huwa napenda kutia hata vidonge viwili, ila imeniishia kwa sababu Maggi ni nzuri sana. Lakini kama hauna Maggi pia unaweza tu ukatia chumvi kawaida na pilau lako likawa zuri. Kwa hapa tunaendelea, alafu tutakuja kutia karoti, hoho pamoja na kotimili yetu. Kwanza viungo vyetu vikaangike vizuri. Tunatia hivi.
Kaange na vyenyewe viive, alafu tutatia kuku. Umeona sasa? Hapa sasa natia kuku wangu au. Mi kuku wa pilau napenda kuwakatakata vipande vidogodogo kama hivi. Maana unahakikisha kuku wako umemuosha vizuri kabisa. Huwa tu nashindwa kuwachukulia namna ya kuosha kwa sababu naogopa kama video itakuwa ndefu. Na kwa sababu maji nilitia kidogo, hapa tunatia na chumvi. Huwa napendelea kutia moja kwa moja na wali kabisa. Hapa naacha kwanza kuku akaangike kabisa na mfunika. Jamani, mimi napenda kutumia maji ya moto, nilibandika maji yangu ya moto haya hapa. Kwa hiyo kuku akishakaangika nitaweka maji ya moto. Mnaona jamani? Kuku wangu sasa hapa wameingia viungo vizuri. Sasa hapa natia maji yangu ya moto. Natia size ya mchele wangu pia. Kwa hiyo hapa naacha chemke. Haya jamani, viko tayari kuku wangu. Sasa nawatoa niweze kutia mchele. Kashaiva vizuri kabisa. Jamani, nimetumia kuku mmoja na nusu. Unaweza ukatumia mmoja, unaweza ukatumia wawili, inategemea na nyumbani kwenu mnapendelea vipi kula kuku. Jamani, kama ni nyama na make sure unaichemsha kwanza. Kama ni kuku wale wa kienyeji au kuku wale wagumu, hakikisha unawachemsha kwanza, ndio unakuja kukaangia, afu ile supu yake unatia. Kwa sasa hivi natia mchele wangu, mimi napendelea kutia na viazi. Nitatia na viazi pia hivi. Ngoja tutie. Haya jamani, mnaona? Kwa hiyo haya maji niliyoweka na make sure yatakuwa size kwenye mchele wangu. Kwa hiyo hapo naacha sasa chemke uive, nafunikia. Haya jamani, vipenzi vyangu, kuku wangu baada ya kuwatoa sasa, hii nimechanganya zile binzari za pilau, nimetia na soya sosi na pilipili ya kusaga na paka hapa kwenye kuku wangu ili niwakaushe. Sisi tunapenda sana kuku wa kukauka. Kwa hiyo nawakausha kidogo, then nitakuja kuwachanganya na pilau langu. Kwa hiyo napaka hapa, nawakausha na fryer. Kama hauna unatumia mkaa, unawapaka hivi, unawaweka juu, unawaokea mkaa kabisa vizuri, na kuku wako wanakauka vizuri kabisa. Mara nyingi si kuku tunapenda akauke, nyama ndo naye. Mara nyingi nikipika pilau napenda kuiwekea hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa nawaweka wakauke, nitawageuza tena, nitapaka, nitaweka wakauke hivyo jamani. Haya jamani, vipenzi vyangu, umeona pilau langu hapa liko tayari jamani. Umeona rangi yake halijawa jeusi, lakini ukiliangalia unaona ni pilau kabisa. Ngoja tupakue. Umeona sasa kuku wangu Umeona, yani ukiwaona unaona kabisa ni kuku wa pilau, ndivyo inavyotakiwa kuwa hivi. Kwa hiyo hapa wako tayari, nawapanga sasa hapa juu. Jamani, unakuta kuku nao wamekolea viungo vizuri kabisa, kwa sababu umepaka ukakausha na viungo vya pilau unavipaka unakaushia. Nafikiri mnaona jamani. Kwa hapa chakula changu ama pilau langu liko tayari kabisa kwa kuliwa jamani. Na hii kachumbari yangu nitawaletea recipe namna ya kuifanya ama salata nzuri sana. Kwa hiyo ndio hivyo vipenzi vyangu, asanteni sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Na swali lolote niulize hapo chini kwenye comment, lakini pia tuna darasa, karibu sana. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami. Kwaherini.